Kibiriti TV.
Hali halisi ya mtaa wetu ndo kama mnavyoiona, tunapata tabu sana mvua zinapokuwa kubwa zaidi. Miundombinu ya mifereji ni midogo sana. Kwa hiyo tunaomba kama inawezekana waitanue hii mifereji, kwa sababu sisi ndo tunakuwa waathirika wakubwa wa huku. Hatuna hata cha kufanya, majumba yote yamejaa maji, vyumbani, vyooni, hakuna sehemu ambayo haina maji. Kwa hiyo tunaomba msaada, serikali itusaidie kuongeza miundombinu ya mifereji na kadhalika.
Maji ni mengi sana ambayo yamejaa katika mitaro, na hii mitaro ni midogo, haina uwezo wa kustiri hii maji. Basi haya maji yanatawanyika, yanaingia katika majumba. Hapo ukiangalia ni kilomita 2 tu mpaka upande wa bahari. Sasa bahari hii ni nzuri, haya maji kama haya tukijenga mitaro mikubwa, haya maji yataenda kwenye bahari. Lakini naamini kwa uwezo wa uongozi wetu Mama Samia Suluhu na ngazi ya wabunge, viongozi mbalimbali, waziri wetu mkuu, tunaamini atatufanyia mambo makubwa sana.
Serikali tunaomba mtusaidie, kwa sababu mvua zikinyesha maji yanaingia majumbani, vitu vinaelea, yaani kila mwaka maji yanaingia majumbani. Kwa hiyo serikali tunaomba mtuchimbie mifereji mikubwa, tunapata maafa mtaa Msinjahili. Mvua kila zinavyonyesha maji ni mengi yanaingia majumbani, watoto wengine sometimes wanakufa kwa sababu barabara hizi mifereji ni midogo, yaani maji hayawezi kupita vizuri. Kwa hiyo serikali tunaomba mtusaidie mtaa Msinjahili, mtuletee mifereji mikubwa.
Kibiriti TV.